Lako kwa muda mfupi.
Tim Jolawi 25 matindo 18
Walawi 25 mstari wake wa 18
nyaka 21 kanyo.
Hadi 21 hapo.
Akwayo ni mondo jal manie kanisa ni owinja malach.
Natamani aliyeko kanisani anisikize kwa kilindini,
Nikech in emidong', in ema koro iting'o burden mar kanisa ni gi sani.
kwa kuwa wewe ndio umesalia, wewe ndio umebeba gharama au mzigo ili kanisa kwa sasa.
Seche moko jok mowuok gi mago jok moseromo gi gik ma gidwaro.
Huenda hawa ambao wametoka tayari wamekutana vitu ambao wanahitaji kwa Bwana.
To wach maduong' madwa ni mondo wakonyre jopuonj
Lakini jambo kubwa ningependa tusaidiane walimu.
en sani ka nitie wach moro mabiro dwaro ji te tibiro fwenyo ni jogi ok oa, jogi ni mana oko ka.
Kama kuna jambo ambayo nataka watu wote hapa, utagundua kwamba hawa watu hawajatoka bali wako tu hapa nje.
Omiyo abiro kwayo jonyuol kaachiel gi jopuonj mondo watem ane wawuo sana sana gi nyithindwa gi.
Ndipo nitaomba sana sana wazazi kuna walimu ya kwamba tuzungumze na hawa watoto wetu,
Na nyathi kosemielo bul to en kamobet en mana oko.
ya kwamba mtoto akishacheza ngoma ye pale anaketi ni kule nje,
Ama en dakika 5 en ka, dakika 5 en oko.
ama yeye dakika 5 ako ndani, dakika 5 ako nje.
Jonyuol an ukonyo e wachno nikech kogogi ting'e ni unyalo kelonwa shida ka.
Wazazi mtusaidie kwa hilo, kwa kuwa wakipigwa huenda mtuletee shida mahala hapa.
Apako teko mar Nyasaye.
Utukufu kwa neno la Mungu.
Aya, kiwinja to wachne amen.
Ukinisikiza sema amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu kwa neno la Yesu.
Wadwa somo Tim Jolawi
Tunataka kusoma Matendo ya Lawi 25
25 matindo 18.
mstari wake wa 18.
Dwa ni some mos.
Nataka uisome kwa utaratibu na pia ningependa uifuate kwa utaratibu.
Adwa ni iluwe mos. Som jatich Nyasaye.
Soma mtumishi wa Mungu.
Owacho ni 18 matindo.
Yes.
Rituru chikena kendo uluwgi, eka unudag e pinyni gi kwe.
Aha. Aha. E pinyno. Aha.
Lowo nochieg cham mi unuchiem muyieng', kendo unudag gi kwe.
Yes. Aha. Yes.
Kapo ni upenja gima ubiro chamo e higa mar abiriyo, ka ok uchuoyo kata ok ukeyo, to naduoku kama: Abiro gwedhou e higa mar auchiel, mi piny nochieg cham moromou chamo kuom higni 3.
Yes. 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 Aha. Aha. Apako teko mar Nyasaye.
Nasifu nguvu la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu kwa Yesu.
Nikech wan ka e dhok mokikore okikre, adwa ni wasome e Kizungu
Kwa kuwa tuko hapa lugha tofauti tofauti, ningependa tusome Kimombo
18 matindo.
18.
Owacho.
It says, "Follow my decrees and be careful to obey my laws, and you will live safely in the land.
Aha. Yes. Yes.
Then the land will yield its fruit safety.
Yes.
You may ask, 'What will we eat in the seventh year,
Aha.
if we do not plant or harvest our crops?' I will send you such a blessing in the sixth year that the land will yield enough for 3 years."
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu kwa Yesu.
Mano e wach Nyasaye.
Hiyo ndiyo neno la Mungu.
Director, adwa kawo dakika matin nikech adwa ni mondo walam ne wach ma Nyasaye dwa keto.
Mwelekezi, nitachukua dakika kidogo, nataka tuombee jambo Mungu atakuweka.
Kendo mano e wach maduong' momiyo achung' ka.
Na tena hilo ndilo sababu kuu kusimama kwangu hapa.
An wago chongwa piny ka walemo
Tutapiga magoti chini tukiomba.
mondo wach maduong' ma Nyasaye osekelo e higani.
Hili neno kubwa ambalo Mungu ameleta mwaka huu,
Weche duto momiyo okelo wachno ochop kare.
mambo yote ambayo yamefanya neno hilo kukuja yatimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kane wan e higa mar 2025,
Tulipokuwa kwa mwaka 2025,
to kaka Jeremia osesomo kowuok e kitabu mar Joshua 1:3,
na jinsi Yeremia amesoma kutoka kitabu ya Yoshua 1:3,
ne Nyasaye wuoyo gi Joshua
ya kwamba Mungu akazungumza na Yoshua
ka koro Musa osebedo jal ma onge kendo Joshua ema nigi ting'.
Kwa kuwa Musa ametoweka, tena Yoshua akawa na mzigo.
To Joshua ne neno ka gima ok oromo mar mondo mi otel ne jo-Israel.
Na Yoshua akaonekana kana kwamba astahili kuelekeza wana wa Israeli.
To Nyasaye nyise ni nikech aseyieri koro bed gi chir.
Na Mungu anaambia kwamba kwa nimekuchagua sasa kuwa na ujasiri.
To kono Joshua niya,
Na anaambia Yoshua ya kwamba
ni kamoro amora ma ubiro nyono,
popote pale utakapokanyaga,
kama unyonono anamiu kendo enobed karu.
penye mtakanyaga nitawapa tena itakuwa pale penyu.
2025 Nyasaye wuoyo gi kanisa mar St. James.
Mwaka 2025 Mungu akanena kanisa ya St. James.
To kono Amadha niya,
Anatuambia mama ya kwamba
ne kamoro amora ma wanyono,
popote pale tumekanyaga, ya kwamba hapo itakuwa mali yetu.
kanyo nobed karwa. To jatich Nyasaye ne wawuoyo kuom gik motegno.
Mtumishi wa Mungu, tukanena kwa vitu vikubwa.
To wakono Nyasaye ni Nyasaye wan ok wadwa mana nyono.
Tukaambia Mungu ya kwamba hatutaki tukukanyaga.
Ok wadwa mana nyono.
Hatutaki tukanyage peke yake.
Wadwa ni kaka ne isingo ne Joshua,
Tunataka vile ambavyo uliahidi Joshua, hayo vitu yawe zetu.
gigo bed magwa. To Nyasaye nochopo singo.
Naye Mungu akafikisha ahadi.
Ne wateme mokwongo kokalo kuom harambee mar sikul.
Tukamjaribu ya kwanza kupitia kwa harambee ya karo ya shule.
Nyasaye nowacho niya, nikech ne wasesingre, adhi miyou teko.
Mungu akasema la kwamba kwa kuwa tulishaweka ahadi, nitawapa nguvu.
Nyithindo 27 udhi chulo ne school fees.
Watoto 27 mtawalipia karo ya shule.
Ne wanyono, ne wakawo.
Tulikanyaga, tulinyakua.
Apako teko mar Nyasaye.
Utukufu kwa Yesu.
Kane wasudo mbele, wuoth ne ochopo.
Tulivyosonga mbele, safari ilifika, tulifaa kuenda Kibwezi, mambo yakawa mazito kwa makanisa mengi tuliungana nao pale.
Ne onego bed ni wadhi Kibwezi. Weche ne tek. To kuom kanisni mang'eny mane wariwrego kacha, St. James nowuok.
St. James walitoka hadi tuliyoweka popote tumekanyaga, hiyo tunamiliki.
Singo mane waketo ne gimoro amora ma wanyono, gino wadhi kawo. Omiyo ne wawuok ka gi bas, to wawuok ka gi gari matin, ne wakawo.
Tulitoka hapa na basa, tukienda na gari ndogo tulimamiliki.
Ka wasudo mbele, to wachopo e harambee.
Tukisonga mbele tukafika kwa harambee, harambee ya ujenzi, tukaweka ya maendeleo.
Harambee mag gedo ma wapuodho no mag development. Ne kaka dhano ne waneno ne wanyalo chopo mana 500,000.
Kama wanadamu tuliyaona tunaweza kufika 500,000.
To kane ochopo kinde mane watimo harambee, ka watieko harambee mar dwe mar 11, to ne wayudo 600,000.
Ilipotimia wakati wa harambee kumaliza mwezi 11, tulipata 600,000.
Nyasaye wacho niya, 500,000 cha unyono, ukalo, uchopo 600,000.
Mungu anasema ile 500,000 mmekanyaga, mmepita, fika 600,000.
Ne ochopo dwe mar 8, kiche ne oyudore e piny Ugenya.
Ilifika mwezi wa 8, kukawa na makambi kule Ugenya.
To wawacho niya, St.
Tukasema St.
James, wadwa wuok ka ka wadhi e piny Ugenya.
James tunatoka hapa tukienda Ugenya.
Weche ne tek, ne gitek, to ne wawacho niya, ne wasesingore ni kamoro amora ma wanyono wabiro kawo.
Mambo yakawa mazito, yalikuwa magumu. Tulisema ya kwamba tulishaweka ahadi popote pale tukikanya tunamiliki.
Ne wadak e barabara ndalo 2, jowasigu oramo ni kama udhiye ok uchopi.
Tulikuwa kwa barabara siku 2, wadui walikataa, penye mnaenda hiyo hamfiki.
Jowasigu oramo ni gima udwaro ok anuyudi.
Adui alisema penye mnataka hiyo hamtapata.
To waparo singo mane waketo kamoro amora ma wanyono, ne wadonjo, ne wadonjo e piny Ugenya.
Tumekumbuka ahadi yenye tuliweka popote pale yenye tumekanyaga tunaingia, tuliingia Ugenya, wakaona hii ni St.
Ka gineno mae St. James, kamoro amora ne wanyono, ne wakawo.
James. Popote pale yenye tulikanyaga tulimiliki.
Koro winji, pok watieko, higa pok orumo, waketo riwo lwedo.
Sasa sikia, hatujamaliza, mwaka haijaisha, tukaweka kwa mkono.
Ne wawacho ni wang'ni wadwa riwo lwetwa e kanisa ka.
Tulisema hii mwendo tunaunga mkono yetu kwa hii kanisa.
Weche nodonjo ka wachiegni riwo lwedo, wayudo kigero ukuta.
Mambo yaliingia, tukakaribu kuunga mkono, tukapata kakuta jengwa karibu kujenga kuunga mkono, simu ilipotea hii eneo yote.
Ka wachiegni riwo lwedo, stima nolal yare te. To Nyasaye nowacho nikech ne wasesingore kamoro amora ma wanyono wabiro kawo.
Naye Mungu alisema kwa tulishaweka ahadi popote pale yenye tumekanyaga tutamiliki.
Apako.
Sifu Yesu.
Wach mogik, wawacho niya, ka wabet ka ne wang'ni to ok watim a crossover ma waketo aketa tent.
Jambo ya mwisho tukasema ya kwamba tukikaa hapa ya kwamba mwendo huu tufanye crossover ya kuweka tu hema.
Wang'ni wating'e malo waketo crusade.
Leo mwendo utaweka crusader.
Akeli mondo ing'e kaka Wach tiyo.
Na kuleta ujue jinsi ambavyo msingi inafanya kazi.
Kaka thuon wach tiyo.
Hivi jinsi ambavyo msingi inafanya kazi.
Kaka thuon wach tiyo e ngima ng'ato.
Jinsi ambavyo neno linatumika kwa maisha ya mtu.
Kaka thuon wach tiyo e ngima mar kanisa.
Jinsi ambavyo neno linatumika kwa maisha ya kanisa.
Waketo open air ka.
Tumeweka open air au mkutano wa hadhara hapa nje.
Kata wabe ne wan gi yie to ne wapenjore ni be wabiro nyalo.
Hata sisi tukiwa na imani tunaweza kwamba je, itaweza.
Ne ochopo kendo ne wating'o Nyasaye malo.
Ilifika tena tukatukuza jina la Yesu kwa sababu ya ile imani tuliweka.
Nikech singo mane waketo. Kendo kuom jogo mane nitie odiechieng'no.
Kwa wale walikuwa hiyo siku
Ne uneno ni ne watimo crusade kata kane jachien ne temo
tulifanya crusade hata kama sisi alikuwa amejaribu ili mambo yaharibike, tuliifanya.
mondo weche okethre. To ne watime. Kendo gotieno ji nobiro.
Usiku watu wakaja, watu wakajaa kwa hema mbili.
Ji nopong' e tent ariyo. Nyasaye wacho niya, nikech nasesingre kodi, to an Nyasach singruok.
Mungu anasema kwa kuwa nishaweka ahadi na nyinyi, na mimi ni Mungu wa ahadi, popote mmekanyaga, hiyo hapa mtachukua.
Kamoro amora munyono, kanyo ubiro kawo. Ne watimo open air.
Tukafanya mkutano wa hadhara moja hapa Korogocho, ile ambayo imewekwa madhabahu nje, na nguvu ya Bwana.
Mokwongo e piny Korogocho ka. Crusade mokete madhabahu malo. Apako teko mar Nyasaye. Koro winji.
Sasa sikia kile komesha watu hapa, mwaka uliopita tukiwa hapa,
E ngima ji kae. Last year ka wan ka, nitie jok mane nigi dwaro.
kuna waliokuwa na matakwa.
Kaka asewinjo dada Lilian owacho, ne en gi dwaro.
Venye nimesikia Daliana amesema alikuwa na matakwa.
Kendo higano kane oloko, ne ogombo mondo obed gi pacho.
Tena hiyo mwaka ilipopinduka alitamani kukuwa na boma.
Iwinjo thuon wach.
Unasikia kina neno iliingia ndani ya mwanamke, akaambia Mungu, wewe Mungu wa agano, wewe tunaweka agano na wewe, nataka nikanyage boma, hata kama ni ngumu kiasi gani, hiyo boma itakuwepo.
Ne odonjo e chuny mamano. To kono Nyasaye ni Nyasaye singruok. In ema waketo singruok kodi. Adwa nyono dala. To kata bedo matek manade, to dalano biro betie. Anyuola wacho no dala mapok wagero in idwa gere nade?
Ukoo wanasema hiyo boma tujaiwekea, wewe utajenga vipi?
In idwa gere nade?
Wewe utajenga vipi?
Apa!
Nasifu.
Iwinjo?
Unasikia?
Ka wachako higa,
Tukianza mwaka,
nitie chuo mane onge tich ka.
kuna waume ambao walikosa kazi hapa.
Pod awuoyo 2025.
Bado nazungumza mwaka 2025.
Ka wachako mwaka, nitie chuo ma tich nolal.
Tukianza mwaka, kuna waume ambapo kazi ilipotea.
Chuo nigi familia lakini gimiluongo ni tich ne dak gimake lwete.
Waume wakawa na familia, lakini kinachoitwa kazi haungeshika mkononi mwao.
Ne waluongo Nyasach singruok.
Tuliita Mungu wa agano.
Wakono Nyasaye ni Nyasaye in ema ne wasingre kodi.
Tulikaita Mungu na Mungu, wewe ndio tulikuwa tumekaa hadi na wewe.
Wan ok wasingre kodi ni miwa kibarua mabiro wik achiel to lal.
Sisi hatuweki hadi ya kwamba tupe kibarua inakuja wiki moja inapotea.
Ne waketo singruok gi Nyasaye ni ka wadonjo e tich to tijno siko.
Tuliweka hadi ya kwamba tukiingia kazi ni kazi ambayo inadumu.
Kae ne wan nyaka gi mine mane onge tich.
Hapa tukawa na wanawake ambao walikuwa wamekosa kazi.
Kendo ne waneno kaka ngima nobedo matek kodgi.
Tukaona jinsi ambavyo maisha ilikuwa ngumu na wao.
Ne gionge kata biashara ma giketo.
Hawakuwa na biashara ambayo hata wameweka.
Mana wuoyo Januari 2025.
Hiyo nazungumzia Januari miaka 2025.
To kanyocha higa go.
Lakini mwaka ilipokuwa inatua, mwaka ilipokuwa imetoka inatua,
Kanyocha higa go. Jogi bedo joneno ni sani gin gi tich.
Wakawa shuleni ya kwamba sasa wako na kazi,
Ok gin gi kibarua ma gidhiye kawuono to gikia ka kiny gibiro donjo.
si kibarua ambao wanaingia kesho juu kata waingia.
Mano iluongo ni Nyasach singruok.
Ya huyo anaitwa Mungu wa agano.
Mano iluongo ni Nyasach singruok.
Huyo ni Mungu wa agano.
Kamoro amora minyono, ohala mane itemo, Nyasaye noparo singo mane waketo.
Popote umekanyaga, biashara uliyojaribu, Mungu akaukumbuka agano hiyo, akakupa hiyo biashara, kazi uliyoingia, akakumbuka agano ulilofanya, akakupa hiyo kazi.
Nomiyi ohalano. Tich mane idonje, Nyasaye oparo singruok mane waketo. Nomiyi tijno. Apako teko mar Nyasaye.
Na sifa nguvu la Bwana.
Nitie chuo manene ka.
Kuna umeliokuwa hapa, kuna umeliokuwa hapa, hata kazi ya kushika kwa mkono, hata kenye unatuma nyumbani haikukuwepo, lakini Mungu akukuja, huyu akakuambia, mimi kama Mungu wa agano, popote mtakanyaga, sasa wako kazini, na sifa nguvu la Bwana.
Nitie chuo manene ka. Kata tich mane gimako e lwetgi. Kata gima ne gioro pacho. Ne onge. To Nyasaye ma jabiro. Jalno nokonogi niya, an kaka Nyasach singruok, kamoro amora mibiro nyono, sani gin e tich. Apako teko mar Nyasaye. Sani nyithindgi dhi e sikul.
Sasa watoto shuleni, Kenya haikuwa inafanyika.
Gima ne ok timre. Pile pile ne gin gi nyithindo e dhoot nikech gionge school fees.
Kila wakati ulikuwa na watoto kwa milango, kwa kuwa kuna karo ya shule.
Jalo ma jabiro nobiro nigi.
Wakati kuja alikuja, na sifa nguvu la Bwana, utukufu kwa Yesu.
Apako teko mar Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Koro winji, gima ne watimo madha macha ne en mana keto msingi.
Sasa sikia kenye tulifanya mama ilikuwa kuweka msingi,
To ka wachako higa ni tapenjo
Na tukifika hii mwaka nikauliza,
na Nyono to ne wanyono to be ne wakawo.
Ya kwamba tulikanyaga, je, tulimiliki?
Nyono ne wanyono be ne wakawo.
Tulikanyaga ndio, je, tukaimiliki?
Koro winji 2025 ne waketo msingi.
Sasa sikia, 2025 tulikuwa naweka msingi.
Winjo Eunice tich masani Mary no mano ne en aena msingi.
Kazi hiyo ambayo sasa inakulewesha Eunice, hiyo ilikuwa msingi.
Iwinjo.
Unasikia?
Pesa masani iyudo no mano mana msingi.
Hiyo pesa sasa unapata ni msingi tu.
Mano msingi mane waketo 2025.
Hiyo msingi ya mwaka 2025.
600,000 mane wayudo cha macha ne en msingi.
Ile 500,000, 600,000 kwa tu msingi tu.
Iwinjo wasetemo Nyasaye kanisa ni Nyasaye ok wuo awuoya.
Unasikia tumejaribu Mungu kwa hii kanisa, haongei tu.
Nyasaye wuoyo gi gimomiyo.
Mungu anaongea na sababu.
Iwinjo kalamo Nyasaye wach maduong' ni.
Unasikia? Nikiomba Mungu kwa hii neno kubwa,
Nikech nomiya tijni higa mokalo Disemba ka wan e romo.
kwa kuwa nilipewa hii kazi Disemba tukiwa kwa mkutano,
Ni mondo atem ane loso theme mar higani.
ya kwamba nijaribu nitafute akina ile neno kwa hii mwaka.
Tatemo penjo Nyasaye ni higani tineno nang'o Nyasaye.
Nikauliza Mungu ya kwamba je, waonaje hii mwaka?
To kochopo wigni to Nyasaye elona wach.
Na ikifika hii wiki Mungu anifunulia jambo
Ne kama ne wadwaro ne wasenyono kendo wasegedo kanyo.
ya kwamba ilikuwa nataka tumepata tena tumejenga hapo.
To kara wadhi survive nade kama wantie ka?
Na je, tutakuwa vipi kwenye tuko?
Nikech iwinjo kata ka in Nairobi ka wuod Paulo.
Je, akoko usikia hata uko hapa Nairobi pa mwana wa Paulo?
Ka gimomiyo in Nairobi ka okosekana.
Kama kenye imefanya uko hapa Nairobi imekosekana,
To iting'o virago vyako tidok pacho.
utapewa vyako rudi nyumbani.
Iwacho ni an gima nadhi omo Nairobi ok aneno.
Unasema ya kwamba tuje Nairobi sijaona.
Iwinjo kila ng'ato biro Nairobi mondo omany kibarua.
Unasikia kila mmoja amekuja Nairobi kutafuta kibarua.
Koro kichopo Nairobi to Nairobi be olokre kodi.
Sasa kuja Nairobi na umebadilika pia na wewe.
Ibiro winjo ka min Awiti wacho na an Nairobi oroma.
Unasikia mmoja anasema kwamba Nairobi imenichosha.
To obiro ting'o gike gi nyithinde to dok dala.
Hata vitu vyake na watoto wake wanarejea nyumbani.
Nikech kama nobiro dakie kanyo dak tek.
Kwa kwamba nilikuja kukaa, maisha yamekuwa magumu.
Koro Jeremia winji gima adwa wacho.
Yeremia sikata kusema
Wasekawo kendo wasenyono.
ndio tumechukua tena tumekanyaga.
To wadwa ng'eyo kaka wadwa dak kama ne wanyono.
Tunataka kujua vile tutakaa penye tumekanyaga.
Gima nyien ma Nyasaye nomiwa.
Kipi ambao Mungu alikuwa ametupea?
Tich ma Nyasaye nomino.
Hiyo kazi Mungu alikupea.
Grade ma Nyasaye nomiyi skul.
Hiyo alama Mungu alikupea shuleni.
Wadwa dak kode nade?
Tutakaa naye vipi?
Mano e wach madwa kelo sani.
Hiyo ndio jambo la kuleta sahihi.
Ne waseketo foundation.
Tulishaweka msingi.
Nikech sani wanyalo nyono.
Kwa kwanza tunaweza kanyaga.
Wanyalo nyono.
Tunaweza kanyaga.
Wanyalo nyono.
Tunaweza kanyaga.
Lakini kaka wadwa dak.
Tutakaa vipi?
Mano ema wadwa kwa Nyasaye.
Hiyo na kuomba Mungu ya kwamba hii mwaka Bwana tunataka utupee nguvu ya kukaa penye ulitupea.
Ni higani Nyasaye. Wadwa ni miwa teko mar dak kama ne imiyowa ni. Apako teko mar Nyasaye.
Na sifu Bwana.
In ka nikech wachno.
Uko hapa kwa sababu ya hiyo neno.
In ka nikech wachno.
Uko hapa kwa sababu ya hiyo neno.
Koro Muma wacho na rituru chikena kendo uluwgi.
Sasa Biblia inasema ya kwamba lindeni sheria zangu tena mzifuate, ndipo mtakaa kwa hiyo mji na amani.
Eka unudag e pinyno gi kwe. Lowo nochieg cham,
Mavuno itakuwepo
ne unuchiem muyieng'.
tena mtakula na mshibe.
Uwinjo maler.
Mnasikiza vyema?
Kendo unudag gi kwe.
Tena mtakaa kwa amani.
Kapo ni upenjo gima ubiro chamo e higa mar abiriyo ka ok uchuoyo,
Mtakapouliza kenye mtakula kwa miaka 7 pasipopanda, hata kama mjavuna, naye nitawajibu hivi.
kata ka ok ukeyo, to naduoku kama. Koro winj gima Nyasaye dwa duoko.
Sasa sikiza kenye Mungu anataka kujibu.
Abiro gwedhou e higa mar auchiel mi piny nochieg cham moromou chamo kuom higni 3.
Nitawabariki kwa miaka ya 6, ya kwamba shamba itakuwa na mavuno ya kushibisha kwa miaka 3.
Ting' badi ne Yesu.
Inua mikono kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu kwa Yesu.
Koro winji.
Sasa sikia.
Yien kane ichako kanisa ni ne aonge.
Unajua kanisa hili ilipokuwa inaanzishwa hata sikuwepo.
An ne an kama Gambo director.
Mimi nilikuwa kama Gambo mwelekezi.
Kendo odiochieng' mokwongo na adhi kocha.
Hata siku ya kwanza mimi nikaenda kule mjini.
Afwenyo ni wuonwa owuok kadhi kanisa to kanene e kanisa ni en kanyo.
Nikagundua kwamba babangu ametoka kwenda kanisani na asimuoni hapa ako wapi.
To Felix kawuoyo kawuono gokinyi to afwenyo wach moro.
Na Felix akiongea leo asubuhi nimegundua jambo lingine.
Ni kara kanisa ni be dhi turn 6 years.
Ya kwamba hii kanisa pia inafika miaka yake ya 6.
Apako teko mar Nyasaye.
Utukufu kwa Yesu.
Mano wach ma akia.
Hiyo ni jambo ambalo sikuwa nimejua.
Ok obiro e pacha.
Haikuwa imekuja kwa wazo langu.
To sani afwenyo.
Lakini sasa hii nimegundua ya kwamba Mungu haongei tu.
Ni kara Nyasaye ok wuo awuoya. Koro winji.
Sasa sikia.
Jo-Israel Ka Nyasaye nosegologi e piny Misri,
Wana wa Israeli, Mungu akishawatoa miji wa Misri na akawaweka jangwani
to Nyasaye oketogi e thim. Ka gin e yo ka gidhi e piny Kanaan,
wakiwa safari kuelekea Kanani, pale Mungu alikuwa ameahidi.
piny ma Nyasaye nosesingo. To kane gin e thim kanyo,
Walipokuwa jangwani yapo, wakati walikuwa wanatembea na popote walikuwa wanaingia
kinde mane giwuotho, to kamoro amora mane gidonje, e thim kanyo ne giyudo ji mopogore opogore.
hapo jangwani, walikuwa wanakutana watu tofauti tofauti.
Odiechieng' moro ne giketo kambi kamoro,
Siku moja wakaweka kambi pahali
to giromo gi ruoth miluongo ni Balak.
na wakakutana na mfalme wa Balaka.
Balak oneno ni magi jo-Israel nyalo maya.
Balaka akaona kwamba wanasema nyang'anya,
Oluongo jatich Nyasaye miluongo ni Balaam mondo okuong'gi.
na akaita Balaamu apate kuwalaani.
Nyasaye wacho ni nikech asegwedhogi dak ikuong'gi.
Na Mungu anasema kwako nimewabariki kuweza walaani.
Apako teko mar Nyasaye.
Utukufu kwa Yesu.
Kane gichopo kuonde moko, ne giromo gi lwenje, ne giromo gi jo-Amalekite, to ne gigore lweny, to Nyasaye ne loyo negi lweny.
Walipofika sehemu zingine walikutana vita, walikutana Malekai, wakapigana vita, Mungu akawa anawashindia.
Kane Musa ting'o bade to ne giloyo lweny.
Musa alipoinua mikono yake walikuwa na shinda vita.
Odiechieng' moro ka gigore to Joshua nitie.
Siku moja wakapigana wakati wa Yoshua.
Joshua nowacho ni lweny ni to marwa.
Yoshua akasema vita ni yetu, na nikana kwamba inaelekea kutua.
Taneno ka piny dwa imre. Koro Nyasaye jalo ma jasingruok adwa wuoyo gi chieng'.
Naye Mungu yule wa agano, nataka kuongea na jua.
Joshua nochungo chieng' to ne giloyo lweny.
Yoshua akasimamisha jua, wakashinda vita.
Apako teko mar Nyasaye.
Nasifu Bwana.
Iwinjo kama Nyasaye nomiwa, kama Nyasaye noketowa, wadhi romo gi jok machal gi Balak, gi jok machal gi Ahab, gi jok machal gi jo-Amalekite.
Unasikia penye Mungu alitupea, penye Mungu alituweka, tunaenda kukutana na watu kama Baraka, watu kama hawa, watu kama Lekai.
To gidhi wacho niya, ni kama intie ka ok inyal bedo, tich ma intie, tijni ok inyal bedo go, ohala miketo kae, barabara kada kiuso, tich miyudo wan ne pok wayudo, koro in iyude nade?
Watatuambia ya kwamba penye uko hapo huwezi ukakaa. Hiyo kazi yenye uko nayo, hiyo kazi ukakaa nayo, biashara hiyo umeweka, barabara huwezi kauza, kazi umepata, hatukuwa tumeipata. Wewe unaipata vipi?
Mago lang chunje mawuoyo gi ng'ato, jal modak kama Nyasaye osemiye, jachien ok odewo ni Nyasaye omiyi kama nade, jachien ok odewo mano kama Nyasaye oseketi.
Hizo ni mioyo ambayo inaongea na mtu yule amekaa penye Mungu amempea. Shetani ajali yako Mungu amekupea pale gani? Shetani ajali hiyo penye Mungu amekuweka, anakuchukua mtoto wako anaenda kwa ardhi penye Mungu amekupea.
Obiro to kawo nyathini to odhigo e lowo kama Nyasaye osemiye. Jachien biro, odwa temo yieni, odwa temo yieni, okawo dichuo, ogolo ewi gorofa to go piny, okawo ng'ato, osene gajali, odwa neno kabe kama nibetie pod in kanyo.
Shetani anakuja anajaribu imani yako, anajaribu imani yako, anachukua mume wako, anatoa kwa ghorofa, anaangusha, anachukua mtu, anaenda kwa ajali, atakuona je, penye ulikaa bado uko hapo.
Opako teko mar Nyasaye.
Nasifu Yesu, haleluya.
Koro winji,
Sasa sikia,
ne waketo msingi kendo ne wachopo e thim.
tuliweka msingi tukafika jangwani.
E thim kanyo ema ne wayude chiemo kama chiemo ne onge.
Hapo jangwani tukapata chakula pasipo na chakula.
E thim kanyo ema pi nowuoke sama ne wan gariyo.
Hapo hapo kwa jangwani tulipata maji kulipokuwa na kiu.
Apako teko mar Nyasaye.
Haleluya.
Mano 2025 gik ma Nyasaye otimo.
Hiyo ni mwaka uliopita ile Mungu ametenda.
Ngima mane ok dhi maber no sani dhi maber nikech ne wan e thim kanyo.
Maisha ambayo kwenda vizuri zaidi na vizuri kwa tulikuwa pale jangwani.
Mano e chiemo mawuoye, mano e pi mawuoye.
Hiyo ndio maji inaongelea.
Koro 2026 wadonjo.
Sasa mwaka 2026 umeingia.
To Nyasaye ong'eyo niya, chieng' mane ochweyo piny gi polo,
Na Mungu anajua kwamba alipoumba mbingu na nchi, ilipofika siku ya sita na akaumba mwanadamu.
kane ochopo odiechieng' mar auchiel, to nochweyo dhano. To kidhi kitabu mar Chakruok 2, to wacho ni odiechieng' mar abiriyo to Nyasaye noyweyo.
Ukienda kitabu cha Mwanzo 2 anasema siku ya saba Mungu alipumzika.
Kisomo Muma ni, Tim Jolawi 25, nitie weche ariyo madongo.
Ukisoma hii agano yote ndio Lawi 25, kuna mambo mawili makubwa.
Mokwongo en higa mar abiriyo.
Hii ya kwanza ni miaka ya saba, hii ya pili ni miaka ya Jubilee.
Mar ariyo en higa mar Jubilee. Nyasaye wacho niya, kendo chikne en kama, ni kochopo higa mar abiriyo to ne en higa mar yweyo.
Mungu anasema tena, hii amri yake ni hivi: ikifika miaka ya saba ni miaka ya pumziko, mwaka ya pumziko, Hakuna kupanda, hakuna ukulima, hakuna kupanda, hakuna kutenda kazi.
Higa mar yweyo, onge pur, Onge pur. Onge chuoyo. Onge tiyo. Ne en higa mar yweyo.
Ni miaka ya pumziko.
Apako teko mar Nyasaye.
Na sifu Yesu.
To kiwuoyo higa mar Jubilee.
Ukiingia kwa miaka ya Jubilee, mwaka uliopita nilisema hii ni miaka ya Jubilee.
Last year nawacho ni ma higa mar Jubilee. Higa mar Jubilee en ang'o?
Miaka ya Jubilee ni nini?
En higa miduoko gik mane olal.
Ni mwaka ambaye anarejea yaliyopotea.
En higa ma waloyo lwenje mosebiro.
Ni mwaka ambayo tunashinda vita ambayo amekuja.
En higa migonyowa kuom gik manotweyowa.
Ni mwaka ambayo tunafunguliwa kwa yale yametufunga.
Apako.
Sifu Yesu.
Mago weche ariyo madongo ma Nyasaye wuoye.
Hayo ni mambo mawili Mungu anaongelea.
Ong'eyo ni higa mar abiriyo onego bed ni wayweyo.
Anajua miaka 7 tunafaa kupumzika.
To ong'eyo ni higa mar 50.
Anajua miaka ya 50
Ma wan koro ne wawacho ni last year higa mar 2025
ambayo tulisema mwaka uliopita 2025 ilikuwa miaka yetu ya kushinda vita.
ne en higa wa mar loyo lweny. Wagore gi jok mane wayudo e thim
Tukapigana wale tupata pale jangwani, tukawashinda vita iliyokuja.
ba waloyogi. Lwenje mane biro, jok mane dwa dhi gi ngimawa, skul mane dwa chandi,
Wale walikuwa kwenda maisha yetu, ile shule ambayo ilikuwa itashindikana ulipigana nayo ukashinda.
ikedogo biloyo. Koro higa mar abiriyo biro, onego bed ni wayweyo.
Sasa miaka ya 7 yowaja, ni vyema tupumzike.
Nyasaye ong'eyo mano.
Mungu anajua hiyo.
Nyasaye ong'eyo mano.
Mungu anajua hiyo.
Owacho niya, owacho ni higani, higa mar auchiel, higa mar auchiel, adwa gwedhou, adwa miyou gweth moloyo, adwa miyou gweth mang'eny manyalo terou kuom higni 3.
Anasema la kwamba, anasema hii mwaka, hii mwaka ya 7, hii mwaka ya 6, nataka kubariki, nataka niwape baraka zaidi, nataka niwape baraka tele ambayo inaweza peleka kwa miaka 3.
Kamano higani, higa mar abiriyo, higa mar aboro, Muma nowacho ni higa mar aboro kata kuchako puro to un gi gik moko ma pod unyalo chamo.
Hii mwaka, mwaka ya 7, mwaka ya 8, venye nilikuwa nasema mwaka ya 8 hata mkianza kupanda mko na vitu vingine bado mnaweza kula.
Mano e gima dhi timore.
Hiyo ndio imefanyika.
Iwinjo gimigombo e anyuolani higani Nyasaye dhi time.
Unasikia venye unatamani kwa ukoo yako kwa hii mwaka Mungu atakufanyia.
Owacho niya, duong' odogne jal manyalo timo gik mohingo kaka wakwayo, kaka waparo.
Anasema utukufu kirejee, yeye awezaye fanya yale ambayo yamezidi venye tunaomba, venye tunafikiri.
Apako.
Haleluya.
Koro St. James higani,
Sasa St. James hii mwaka,
ma higa ma wayude gik mang'eny moloyo.
hii ni mwaka tunapata vitu zaidi.
Ma higa ma wayude gik mang'eny moloyo.
Hii ni mwaka tunapata vitu mingi zaidi.
Kiwango mapok ichope higani wachope.
Hii kiwango hajafika, hii mwaka tunafika.
Gik mapok watimo higani watimo.
Yale hujafanya hii mwaka tunafanya.
Nitie jok mawacho niya,
Kuna wale wanasema la kwamba
an atiyo atiya mondo akonyra kawuono.
mimi naifanya tu ili nisaidie leo.
Kendo gidende ni an aja hand to mouth.
Wanasema kwamba mimi ni wa mkono kwa mkono.
Koro winj gima dwa timore higani.
Sikiza kitafanyika hii mwaka.
Nyasachwa ok en Nyasach survival.
Mungu wetu si Mungu wa mkono kwa mdomo.
Nyasaye dwa miyi gima nyalo kowi higani, nyalo kowi higa mabiro, nyalo kowi higa mar 2028.
Mungu anataka kukupea kinaweza kutoa hii mwaka, mwaka ujao, mwaka 2028.
Apako teko mar Nyasaye.
Nasifu nguvu la Yesu.
Nyasaye osebiro.
Mungu amekuja, anasema la kwamba atakaponiuliza kwamba mwaka ujao hata tukipumzika tutakula nini?
Owacho niya, ka unupenja higa mabiro kata ka wayweyo to wabiro chamo ang'o? To Nyasaye wacho, Nyasaye wacho higa mabiro biro yudo kasegwedhou e higa mar auchiel gimoro amora ma udwaro ubiro bedogo higani 2026.
Na Mungu anasema, Mungu anasema mwaka hiyo ujao nitapata kama nimewabariki. Mwaka ya 6 kila kitu yenye mnataka mtakuwa nayo kwa hii mwaka 2026.
St. James, gimoro amora ma wadwaro Nyasaye dhi timo kwano mar medo mohingo kaka wakwayo.
St. James, chochote kile yenye tunataka Mungu atatenda kwa hesabu ya ongezeko zaidi yenye tunaomba.
Iwinjo sani mama kigo chongi inyiso Nyasaye ni nyathina manie college cha ema dwa ni kony.
Unasikia zaidi. Mama ukipiga magoti unaambia Bwana, mtoto wangu ako pale koleja, nataka usaidie.
Nyasaye kobiro to wacho ni ma primary ni jo high school ni tiwene ng'a magi be adwaro adhi kode higani 2026.
Mungu akikuja anasema yuko primary waese kula, unawachia nani? Wao pia nawataka naenda nao hii mwaka 2026.
Nyasaye wacho niya, adhi miyou cham, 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 cham madhi kowi e higni
Mungu anasema nitawapa mfugo, fugo, fugo, mea, mea, ataelekeza kwa miaka Yayo.
Iwinjo?
Unasikia?
To keto chik.
Na kaweka amri, anasema ili upate, lakini ile sheria zake ili upate, upate tu, ili upate, au chukue tu.
Owacho niya, mondo mi iyude, nyaka irit chikno mondo mi iyude. Ok ikawe akawa mondo mi iyude. Ok ikawe akawa. Nitie gik mowacho.
Kuna yale yamewekwa, kuna yale anasema.
Nitie gik mowacho.
Haleluya!
Yes. Iwinjo higani.
Unasikia hii mwaka
An amor gi Muma.
nafurahia na agano,
Muma kuongo keto ni chik.
agano kuwekea amri kwanza, kitu nafaa kufanya,
Gimonego bed ni timo. Kasto Nyasaye biro timo mare.
ndipo Mungu anakuja kufanya yake.
Koro iwinjo jal mabiro rito chik.
Unasikia, atakaye subiri sheria,
Jal mabiro rito wach Nyasaye.
atakaye subiri torati la Bwana.
In ema Nyasaye wuoyo kodi.
Wewe ndio Mungu anaongea na wewe.
Kanisa mabiro rito chik Nyasaye.
Kanisa atakaye linda sheria la Bwana, wewe ndio Mungu anaongea na wewe.
In ema Nyasaye wuoyo kodi. Nyasaye wacho niya, kapo ni irito chikna, to mokwongo abiro gwedhi.
Mungu anasema utakapolinda torati langu, cha kwanza nitakubariki, cha pili kama nilikupea utakaa na amani.
To mar ariyo kama namiyi, ibiro dakie gi kwe. Tich manamino, nitie jok magombo ni mondo riembi e tijno.
Kazi hiyo nilikupea, kuna wenye tamani ili fukuze kwa hiyo kazi.
Iwinjo?
Unasikia hiyo kazi?
Tijno Nyasaye wacho ni pod higni 3 odong'.
Mungu anasema miaka 3 bado imesalia, ndiye anaweza kamua kama unakaa hapo, lakini saa hii bado na miaka 3.
Eka yawa onyalo wacho kapod idak kanyo. Lakini sani pod in gi higni 3. Tiwinjo?
Unasikia, ukae tu kama uko na miaka 3.
Ok ibed abeda ni in gi higni 3. Nyasaye osingo ni kata tijno obiro medo, obiro timo gik madongo.
Mungu ameahidi hata kwa hiyo kazi ataongeza, atatenda yale makubwa.
Mano nyiso promotion midwaro Nyasaye okelo e higa mar 6 ni.
Hiyo inamaanisha hiyo ongezeko nataka Mungu ameleta kwa miaka hii ya 6.
Onyiso niya, kiwango migombo ter ne Nyasaye.
Ina maana kiwango unataka letea Bwana.
Nitie joma gombo ni tij ma in godo olal mondo idog idhier, mondo gigo siboi.
Kuna unayotamani ya kwamba kazi unayo ipate kupotea, ubaki kwa ufukara ili wapate kuni yake.
Mano ok Nyasaye ma walamo ka.
Huyo sio Bwana yenye tunaabudu hapa.
Ne waseketo msingi, sani koro wawacho ni
Tulishaweka ahadi, sasa tunasema ya kwamba hii mwaka ni ya kunyakua yale Mungu ametupea, yale Mungu ametupea.
higani en mar kawo gik ma Nyasaye osekelo, gik ma Nyasaye osekelo. Iwinjo?
Unasikia mtoto wanakusumbua ya magonjwa hii mwaka, Mungu anasema miaka 3 zijayo mtoto huyu atakusumbua na ugonjwa yoyote ile.
Nyathi machandi no gi tuoche higani Nyasaye wacho ni higni 3 mabiro nyathino ok bi chandi gi tuo moro amora. Iwinjo?
Unasikia, kwa kuwa umefanya nini?
Nikech isetimo ang'o? Iseketo singruok gi Nyasaye.
Umeweka ahadi na Mungu huyo.
Isewacho ni Nyasaye anarit chikni to in ibiro gwedha kendo inimiya kwe.
Utasema ya kwamba Bwana, nitalinda sheria yako na utanibariki, utanipa amani.
Nitie jok manie iye ka osegombo kwe e odgi, e ot ma gintie ne giyudore jok mokendore to onge kwe.
Kuna watu walio hapa wametamani amani kwa nyumba yao, kwa nyumba yenye wako walipatikana watu wameoleka, lakini hakuna amani.
Gisegombo mondo gine kwe.
Wametamani waone amani.
Iwinjo?
Unasikia Mungu anasema ukilinda sheria yangu naleta amani, ukilinda sheria yangu naleta amani.
Nyasaye wacho kirito chikna takelo kwe, kirito chikna takelo kwe. Nyasaye tiyo ok kaka dhano tiyo.
Mungu anatenda, si vile wanadamu anafanya.
Iwinjo?
Wasikia, hii mwaka kuna watu waliokaa kwa nyumba mwaka 2025, naye Mungu akakutengeneza.
Higani nitie jogo manobet e ot 2025 Nyasaye ne losi. Koro ikri nikech higani Nyasaye okelo tich, okelo gweth, okelo pesa, okelo gweth.
Sasa jiandae, ni kwa hii mwaka Mungu ameleta kazi, ameleta baraka, ameleta pesa, ameleta baraka kwa hii mwaka.
Higani Nyasaye wuoyo, owacho niya, kirito wachna to anagwedhi.
Mungu anaongea, anasema la kwamba ukilinda neno langu nitakubariki.
Kata kipenjri ni kiny anacham ang'o, Nyasaye wacho abiro gwedhi e chieng' tich abich.
Hata ukijiuliza ya kwamba kesho nitakula nini, Mungu anasema nitakubariki. Siku ya Ijumaa kenye utapata nitakuelekeza.
Gimibiro yudo biro kowi e chieng' ngeso.
Siku ya Jumamosi kenye utapata nitakupeleka.
Gimibiro yudo biro kowi e Jumapil nyaka wuok tich.
Siku ya Jumapili hadi Jumatatu, ya 6, ya 7, ya 8, hiyo yuko nayo iuanze tena.
Odiechieng' mar auchiel, mar abiriyo, mar aboro pod in go. Kik ichak kendo. Gima Nyasaye dwaro en in irit chikne.
Kenye Mungu anataka ni kuwa wewe ulinde sheria yake. Haleluya!